A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fi. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Mukhtaru Alhadith na tukiwa katika ukurasa 19 kwa chapa yetu, arba'atun tajri alaihim ujuruhum ba'da almaut, watu wenye sifa nne malipo yao huendelea kuwafata hata kama wamekufa. Watu wenye sifa nne, Allah subhanahu wa ta'ala huendelea kuwalipa thawabu hata kama wamekufa. Sawa. Mtu wa kwanza katika hao, man mata, ni yule aliyokufa murabita fi sabilillah, ni mwenye kufungamana na kushikana na kufanya kazi ya Allah. Sawa, ameshikamana na kazi ya nani? Ikiwa ni kusomesha, ikiwa ni jihad, ikiwa ni kazi ya tabligh. Almuhimu ameshikana na kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea watu wenye sifa hizo mwishoni mwishoni kabisa katika suratu Ali Imran. Miongoni mwa watu waliotajwa, sawa, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Nilichokuwa nakusudia warabitu, watu kufa wameshikamana na kazi ya Allah. Sawa, vumilieni, kweli na subira, na mvumiliane na mshikane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mumche Allah, la'allakum tuflihun, hakika mtafaulu. Mtu aliyokufa anafanya kazi ya Allah. Waman allama ilman, na yule ambaye aliosomesha elimu, na ni elimu yoyote, iwe fundi seremala, iwe ni mfundishe mtu kazi yoyote ambayo itamuingizia kipato cha halali, sio kwenda kumfundisha ujambazi. Ukimfundisha ujambazi pia malipo yatakukuta ya ujambazi uliofundisha, kwa maana zile dhambi na laana na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Na elimu ya dini ndiyo hasa yenye fadhila zaidi. Waman allama ilman, sawa, aliofundisha elimu, ujiria lahu, huendelea kupewa ujira wa elimu ile, amaluhu, kutokana na kazi yake, ma umila bihi, pale inapofanyiwa kazi, inapotendwa ile amali yake. Yani wewe umesomesha alafu mtu akaenda kusomesha, Kitendo cha kule kusomesha, ujira unaendelea kukupata kwa sababu anasomesha. Akiamua zake kuuza nyanya, habari zimekwisha. Waman tasaddaqa bisadaqa, na yule aliyotoa sadaka, fa ajruha, malipo yake, yajri lahu, yanamwendea, mawujidat, madhali kile kitu bado kinapatikana. Kama ni kisima kinachotwa maji, kama ni msikiti unaswaliwa, kama ni madrasa inasomeshwa. Wa rajulun taraka waladan saliha, na mtu aliacha mtoto mwema, fahuwa yad'u lahu, akiwa anamwombea dua. Na Mtume hakusema ibnan, mtoto, sawa, amesema waladan, kwa maana anaingia yoyote, mtoto wa kulea, mtoto wa kusomesha kama hivi, mtoto wa kuzaa, wana inaingia. Fahuwa yad'u lah, akawa anamwombea dua. Arbaatun min kanzil janna, mambo manne ni katika hazina za pepo. Ikhfa'u sadaqa, kutoa siri sadaka, kuificha. Wewe una kawaida ya kutoa sadaka zako kwa siri, japo kutoa kwa dhahiri pia si tatizo kama utajichunga na ria, kwa maana kujiepusha na ria. Waktimanu almusiba, na kuficha matatizo. Sio kila mtu ajue shida zako. Wasilatu rahimi, kuunga undugu. Wa qawlu la haula wala quwwata illa billah, na kusema maneno hayo. Hakuna hila, hakuna mbinu wala nguvu ila ni za Mwenyezi Mungu. Akiamua ufanikiwe utafanikiwa, sio useme ujanja wako, kama alivyosema ma yaftahu Allahu linnasi min rahmatihi fala mumsika laha wama yumsiku fala mursila laha. Ndio maana la haula wala quwata illa billah. Kwa sababu usije ukafanya mambo ukasema ni kwa uwezo wako, ni kwa ujanja wako. Hapana. Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, yale ambayo Mwenyezi Mungu anawafungulia watu katika rehema zake hakuna wa kuyazuia. Na hiyo ni tauhidi ya hali ya juu. Sawa. Wama yumsik, na aliyazuia, fala mursala lahu min ba'dihi wa huwa al-azizu al-hakim, hakuna wa kuyafungua aliyoyazuia Mungu, hakuna wa kuyapeleka kwamba yanaweza akafanya kazi. La haula wala quwwata illa billah, kwamba hakuna hila, hakuna nguvu isipokuwa umewezeshwa na nani? Hakutaka haliwi. Irfau alsinatakum anil muslimin, acheni kuwasema vibaya Waislamu. Yani ondoweni ndimi zenu katika kuwasema Waislamu vibaya, kwa maana acheni, tafsiri hivyo hivyo, irfau alsinatakum anil muslimin, acheni kuwasema Waislamu wenzenu vibaya, tafsiri yake hiyo. Wa idha mata ahadun minhum, na atapokufa mmoja miongoni mwa hao Waislamu, faqulu fihi khaira, semeni ndani ya msiba huo katika mazingira hayo kheri, kwa sababu kule tumesoma li anna almalaika wanafanyeje? Yu'minun, wanaitikia amin. Sawa, bima taqulun, kwa yale mnasemayo. Irhamu minan nasi thalatha, wahurumieni katika watu wenye sifa tatu. Katika watu wakipatikana watu wenye sifa tatu wahurumieni. Aziza qaumin dhalla, mtukufu wa watu wamedhalilika. Alikuwa mtukufu alafu kadhalilika, ghafla tunamuona vyeo vyote vimetoka, utukufu wote umefanyaje? Umeisha. Na hayo yanawezekana. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka wa tu'izzu wa tudhillu, mpaka mwisho wa zile aya. Kwa hiyo kutukuza na kudhalilisha ni katika ufalme wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aziza qaumi, mtukufu wa watu, dhalla, aliodhalilika. Sawa, muoneni huruma. Waghania, na tajiri alikuwa anajulikana ni tajiri, ftakara, kafirisika. Wa alima, lakini na mwanazuoni, baina juhali, ameishi lakini kwa watu, jamii ya watu wajinga, hawajui thamani ya yule mwanachuoni. Mwanachuoni anatakiwa watu wajue thamani yake, lakini majahil wanaishi na mwanachuoni hawajui kama ni nani. Sasa mwanachuoni, mwanazuoni, alim, muoneni huruma akiwa yuko katika hali ya watu majahil, ni watu wa kusikitikiwa na kuonea huruma. Izhad fi dunia, ipe nyongo dunia, yuhibbuka Allah, Mola atakupenda. Lakini wakati huo unaipa nyongo dunia, wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, kama ilivyoanza kule, wabitaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Wakati unaipa nyongo dunia, usisahau kwamba uko duniani, ule vizuri, ulale pazuri, utembelee usafiri mzuri, oa mke mzuri, tafuta maisha yako. Ipe dunia nyongo kwa maana ya kwamba usiende kwenye haramu, ndio tafsiri yake. Ama ile mali yako isikupeleke kwenye kibri, wala tafrahu bima atakum, sawa, wala ta'sau bima fatakum, wala tafrahu bima atakum. Kama kule kwenye Karuni tulisoma tukaona, yani usipindukie mipaka. Wazhad fima fi aidi nas, yape mgongo yaliyo katika mikono ya watu, vyeo vya watu, mali za watu, usivijali vile visikushawishi. Tumesoma aya katika surati Taha, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwaja. Sawa, tumesoma katika surati Taha. Yuhibbuka nasu, watu watakupenda midhali haupendi vya kwao. Unajua watu huwa hawapendi mtu mwenye kuwasumbua sumbua katika mambo yao. Bana, naomba unatamani, ukiwa kama vile hujali vitu vyao, wao ndio watafanyeje? Watakupenda. Tujaribu kuishi hivyo. Azhadu nnas, mcha Mungu zaidi katika watu, fil alimi, ni yule anaotambulikanwa ahluhu, na watu wake. Yani mcha Mungu aliyoipa nyongo dunia ni yule ambaye anafahamika na watu wake, wa jiranuhu, na majirani zake, kwa sababu inawezekana sisi kule mitaani tukakuona we ni mcha Mungu, lakini majirani wanakujua we ni mshenzi kuliko maelezo. Sasa ndani mle kwa familia zako ni mtu mbaya, lakini kule mitaani kule ndio unaonesha wewe ni mtu wa zuhudi sana kule, lakini majirani zako wanakutambua vilivyo kwamba wewe si mtu sawasawa. Kwa hiyo aliyoipa nyongo dunia, azhadu nnas, mcha Mungu wa watu, fil alimi, ni yule atambulikanao, anaotambulikana vizuri, anafahamika ahluhu, na watu wake, wajiranuhu, na majirani zake. Kwa sababu usiende kuonesha ucha Mungu mitaani kule, wakati huku majirani zako hawanywi maji kwa sababu yako wewe. Sasa familia yako haina amani na wewe. Sasa na sisi tumesoma aya za ujirani, sivyo? Mnakuja mnaipachika hapo zile aya za ujirani. Imeeleweka hiyo? Kuna mtu huonesha ucha Mungu kwenye vikao vyetu vya maulidi, akija tasbihi hapa paka kule, anarusha kule pap, tasbihi ndefu sana kwenye vikao vyetu vya maulidi, vikao vyetu vya harusi, anaonekana mcha Mungu kule.
Ukimtizama sema ukimpa nyama achukua, subhanallah. Sawa. Au misikitini akwambia tafadhali tangulia, tangulia, mashallah, tangulia. Eti anakutanguliza mbele kwenye safu za mbele kama vile hataki, anaonyesha eti uzuri hivi. Lakini wanaomjua vizuri kama huyu ni mcha Mungu ni watu wa nyumbani kwake na majirani zake, kama kweli ucha Mungu ama sio mcha Mungu, ni mshenzi kama washenzi wengine tu. Azhadu nnasi, mcha Mungu zaidi katika watu, man ni yule ambaye lam yansa, hajasahau alqabra walbila, sawa, kaburi na kuchakaa kwenye kaburi, yani kuoza. Japo si kila ardhi hula watu, kuna watu ardhi haiwali. Sasa hapa tunaelezwa tu ni kwamba mcha Mungu zaidi katika watu ni yule ambaye hasahau kaburi, walbila, na kuoza. Ni mtu anakaa muda wote anakumbuka kwamba ipo siku, japo sisi tumeshughulika, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, tumeshughulishwa mpaka tunafikia wakati unasikia dhikrullah, tayari uko kwenye ndani kwa kutafuta mali na maisha. Sasa mcha Mungu ni yule ambaye lam yansa alqabra walbila, hakusahau kaburi na kuoza katika kaburi, kwamba kuna hivi vitu, kaburi lipo na kuoza kupo, huo uzuri wako wote utachakaa. Wataraka, na akaacha afdala zinati alhayati dunia, kufadhilisha zaidi maisha ya dunia. Mcha Mungu ni yule ambaye hafadhilishi sana maisha ya dunia na mapambo yake. Sawa. Wa athara, yeye huchagua na kufadhilisha ma yabqa, yale yenye kuendelea kubaki. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, yeye anachagua yaliyobaki ala ma yafna, kuliko yale yenye kuisha. Dunia hapa ni darun alfana, ni nyumba ya kumali zika, lakini akhera ni daru albaqa. Walam yaudda ghada, na mcha Mungu ni yule ambaye huwa ahisabu kesho, min yaumihi, kwamba ni katika siku zake. Waambieni hao hayo mazungumzo hayo hatuyataki hapa, tuko darasani. Waambie hapo hao waende wakazungumzie kule sebleni wa wapi. Walam yaudda ghadan, na mcha Mungu huwa aihisabu kesho kwamba min ayamihi, kwamba ni katika masiku yake ya kuwa atakuwepo kesho. Yeye aihisabu mcha Mungu. Huyu ndo mcha Mungu. Waadda nafsahu fil mauta, na huisabu nafsi yake kwamba yeye yupo katika wafu. La ilaha illallah. Lau watu wengeashika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu angekuwa na jeuri katika hii dunia, angejua namna gani ashughulikie akhira yake. Sasa watu kama hawa ni watu wachache sana, ni watu wachache sana katika ulimwengu wenye kuishi maisha kama hayo. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nur, alipoanza kule kuelezea kuanzia 36 akasema, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asali rijal. Napokusudia ni hapo rijalun, wapo wanamume, kwa maana hata wanawake wanaingia. La tulhihim, haziwashughulishi wao, tijaratun, biashara zao, wala bai'un, wala nini, kuuza na kununua, an dhikrillah, wakaacha kumtaja Allah, wa iqami salah, wakaacha kuswali eti kwa sababu ya kuuza na kununua na biashara zao, wa itai zaka, na wakaacha kutoa zaka eti kwa kuhofia biashara zao. Kwa nini? Yakhafuna yauman, kuna siku ambayo wameihofia.
Ambao wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, siku ambayo nafsi itarejeshwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yakhafuna yawman, wamemuogopa Allah kutokana na siku, kwa sababu siku haihofiwe. Wamemuogopa Allah kutokana na siku aliyoitayarisha. Tataqallabu fihi alqulubu wal absar, nyoyo zitabadilika na macho yatabadilika. Hawa ni hawa ndo tuna wenye sifa hii katika aya hii ni watu walioyashika haya tumeyasoma hapa sasa hivi. Azhadu nasi, mcha Mungu zaidi katika jamii, man ni yule ambaye lam yansa alqabra walbila, hakusahau kaburi na kuoza ndani ya kaburi, wataraka, na akaachilia mbali afdala zinati alhayati dunia, yaliyo bora katika mapambo ya dunia, ama kuacha kufadhilisha zaidi mapambo ya dunia. Kwa sababu, kwa nini? Ukija katika Suratul Kahfi, huyu bwana amegundua, kasoma aya imesema hivi, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Asema kwamba hakika yote tuliyaweka katika ardhi, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zina, yote tuliyaweka katika mgongo wa ardhi ni pambo tu la ardhi, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tumjaribu ni nani katika nyinyi atafanya amali zilizokuwa nzuri zaidi, kama vile Mola alivyosema, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Kwa hiyo huyu mtu wataraka afdala zinati alhayati dunya, aliacha yaliyo bora na kuyafadhilisha katika maisha ya dunia, katika mapambo yake, kwa sababu wameona zile aya zimesema inna ja'alna ma zinatan laha, sivyo? Yote aliyojaliwa katika ardhi, mapambo yote ni pambo la nini? La hiyo dunia. Wa athara ma yabqa ala ma yafna, akaona achague kile chenye kuendelea kubakia kuliko kile chenye kuisha. Wala yaudda ghada, na hakuwa ni mwenye kuihesabia kesho, min ayamihi, kwamba ni katika masiku yake bado atakuwa yuko hai. Wa adda nafsahu fil mauta, na muda wote anaihisabu nafsi yake kwamba ni katika wafu. Nani anaishi maisha kama hayo? Sawa eh? Na sisi tulielezwa katika Suratul Jumaa, sawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale Mayahudi, si mnakumbuka? Mwenyezi Mungu, Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume awaambie wale Mayahudi, nyie Mayahudi nyinyi si mmedai mna mapenzi ya kumpenda Mungu nyie? Qul ya ayyuhalladhina hadu, sema enyi Mayahudi, in za'amtum annakum awliya'u lillahi, ikiwa nyinyi mnadai ni vipenzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, minduni nasi, kuliko watu wengine. Sasa fatamannaul mauta in kuntum sadiqin, tamanini kufa sasa kwa ajili yake Allah, ikiwa nyinyi wa kweli kwa madai myasemayo. Mola akasema wala yatamannaunahu abada, hawawezi kukitamani hicho kifo kabisa. Kwa nini? Bima qaddamat aidihim, kutokana na yale walioyatanguliza katika maisha yao. Wallahu alimun bidhalimin, Mola anawajua madhalim, lakini akawaambia Muhammad, waambie qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika ule umauti mnaukwepa mtakutana nao, hakuna namna. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa siri na vya dhahir. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Atakuelezeni yote mliokuwa mkiyatenda. Huyo ni Allah. Isbaghul udhui, enezeni udhu, kwani shatrul iman ni sehemu ya nusu ya iman. Walhamdulillah, na kusema alhamdulillah, tamlaul mizan, inajaza mizan. Watasbihu watakbir, na kuleta tasbihi na takbir, yamlaani samawati wal ard, zinajaza thawabu zake mbingu na ardhi. Wassalatu nur, swala ni nuru. Wazakatu burhanun, na zaka ni hoja. Wasabru diyaun, na subra ni mwangaza. Walquranu hujjatun laka, Qurani ni utetezi kwako, au alaika, ama ni maangamizo kwako. Qurani itakuja kukushtaki wewe uende motoni. Kullu nnasi yaghdun, kila watu wanaamka asubuhi mbio mbio. Sawa. Fabai'u nafsahu, yupo ambaye anaenda kuiuza nafsi yake huko. Famutiquha, kuna wengine wanaiacha huru nafsi yake, au mubiquha, au wengine wanaenda kuziangamiza nafsi zao. Naam, pakikucha tu mambo ni mawili. Kuna wengine wanaenda kuiuza nafsi zao kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, wanaziacha huru kwa ajili ya Allah. Na kuna wengine wanaweza kuziteketeza, mubiquha, wanaenda kuziangamiza. Sijui wewe ukiamka asubuhi unakuwa katika watu gani? Istahyu min Allahi haqqal haya, muoneeni haya Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuonea haya. Man istahya min Allahi haqqal haya, na yoyote mwenye kumuonea haya Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuonea, falyahfadhi ra'sa, atailinda atahifadhi kichwa chake, wama waa, na yale yaliyozunguka kichwa, kwa maana mdomo wake ataulinda, macho yake atalinda, masikio yake atalinda. Hatotizama ila kwenye halali, hatosikia isipokuwa jambo lenye kumridhisha Mungu, hatosema isipokuwa chenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyahfadhi albatna wama hawa, atahifadhi tumbo lake na aliyozunguka tumbo, kwa maana ataangalia tumbo lake lisili haram, utupu wake usiende mahala si halali kwake. Waliyadhkuri almauta walbila, na atakumbuka kufa na kuoza kwamba ni mambo yapo. Waman arada alakhira, na mwenye kutaka akhira, taraka zinata alhayati dunya, aache mapambo ya dunia. Faman faala dhalika faqad istahya min Allahi haqqa alhaya, na mwenye kufanya hivyo atakuwa amemuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumuonea. Allah anatuambia katika suratu Fatir aya ya 5 mpaka aya ya 6, anaenda mpaka aya ya 7 mpaka ya 8, akituambia ya ayuhannasu, enyi watu, inna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli. Fala taghurannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni yasikushawishini maisha haya duniani. Wala yaghurannakum billahi algharur, wala asikutoeni kwenye reli mdanganyaji ambaye ni shetani. Inna shaitana lakum adu, shetani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa ni adui yenu. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika anaita na kulilingania kundi lake ili wawe naye katika moto wa sa'ir. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid, lakini wale waliokufuru adhabu yao ni kali. Walladhina amanu wa amilu salihati, lakini walioamini na kutenda mema, lahum maghfiratun wa ajrun karim kabirun, wanamsamaha na malipo makubwa. Lakini napopakusudia ni hapo, afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana, yule ambaye aliyopambiwa amali yake mbaya akaiona kuwa ni nzuri, huyo kapata hasara kubwa sana. Fa inna Allaha yudhillu man yashau wa yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anampoteza mwenye kutaka kupotea na anamuongoza aliyo tayari kuongoka. Fala tadhhab nafsuka, usiangamize nafsi yako e Muhammad, alaihim hasarati, kwa ajili yao, juu yao, kwa kuwasikitikia hao watu.
Inna Allaha alimun bima yasnaun, Mwenyezi Mungu anajua yale wanayoyatengeneza na kuyafanya. Faman faala dhalika faqad istahya min Allahi haqqal haya, na mwenye kufanya hivyo atakuwa amemwonea haya Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwonea. Istashfu bima hamida Allahu ta'ala bihi nafsahu, tafuteni tiba kwa yale aliyoyasifia Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa nafsi yake. Sawa, kwa maana kwa utukufu wake. Kabla an tahmadahu khalquhu, kabla ya kusifiwa na viumbe wake. Wa mimma madaha Allahu ta'ala bihi nafsa, na vile alivyovisifia Mwenyezi Mungu ye mwenyewe katika utukufu wake. Alhamdulillah wa qul huwallahu ahad faman lam yashfihi alquranu fala shafauhu ahadun. Sawa, yoyote akutibiwa na Qur'ani hakuna wa kumtibu. Kwa hapa tunaonyeshwa sasa, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa. Qur'ani ni sehemu ukileta kwenye uganga inakubali. Sawa sawa. Istainu ala inja'i alhawaiji bilkitman, tafuteni msaada kwa kuzinusuru shida zenu, mambo yenu kwa kuwa wasiri. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, hakika kila neema ujue ni yenye kuhusudiwa. Kwa hiyo tafuteni msaada kuzinusuru shida zenu, haja zenu, mambo yenu, bilkitimani, kwa kuwa wasiri. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa kuwa kila neema au kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Kila mwenye neema lazima ahusudiwe. Ficheni mambo yenu. Istainu ala injahi alhawaiji, tafuteni msaada kwa kuzinusuru haja zenu, mambo yenu, bilkitimani, kwa kuwa wasiri, kuweni wasiri wa mambo yenu. Fa inna kulla dhi ni'ma, kwani kila mwenye neema mahsudu, anao wanao muhusudu, uhusudiwa. Na kule tumesoma katika zile aya, atahsuduna nnasa bima atahumullahu min fadlih. Sasa zile aya unaziweka hapo. Istainu ala nisai biluri, tafuteni msaada kwa wanawake kwa kutokuwanunulia nguo sana. Fa inna ihdahunna, kwani mmoja wapo katika hao akina mama, idha kathurat thiyabuha, nguo zake zikiwa nyingi, wa ahsanat zinataha, na akawa mapambo yake ameyafanya kuwa ni mengi mazuri, ajabaha alkhuruju, atakuwa anapenda kutoka huyo, ni vikao kila siku, na kila akitoka amebadilisha nguo. Lengo ni kwenda kuwaonesha wenzake kule kwamba mimi na nguo nyingi sana na hamnibabaishi chochote. Istainu ala nisai biluri, tafuteni msaada, jisaidieni kupitia wanawake kwa kutokuwanunulia sana mavazi. Fa inna ihdahunna, kwani mmoja wao katika wanawake, idha kathurat thiyabuha, nguo zake zikiwa nyingi, wa ahsanat zinataha, na mapambo yake yakawa ni mazuri sana, akayafanya kuwa mazuri mapambo yake kuwa muda mwingi na manguo, madhahabu, manini, ajabaha alkhuruju, kutampendezesha, kutamshawishi kuwa anapenda kutoka sana. Istaqimu, kuweni na msimamo katika mambo yenu ya dini, kuweni na msimamo katika mambo yenu ya Uislamu wenu. Wa ni'ma, ni jambo zuri mno, anistaqamtum, pindipo mtapokuwa na msimamo katika mambo yenu ya dini. Kuweni na msimamo katika mipango yenu. Mkiwa na mipango, kuweni na msimamo nayo, sio kidogo umeyumbishwa yumbishwa umekubali kuyumba. Wa khairu a'malikum, na bora katika matendo yenu, as-sala, ni sala. Walan yuhafidha ala al-udhu'i, na hakutohifadhi wa udhu na yoyote, illa kullu mu'minin, isipokuwa udhu unahifadhiwa na kila mu'min, yani muda wote kukaa na nini? Na udhu. Wewe unakaa na udhu kutoa mara ngapi? Istakthiru minan nasi min du'ai lkhairi lak, fanya wingi katika watu wa kuombea dua wewe. Fanya wingi wa kuombewa dua na watu. Unanyosha Kiswahili eh? Fanya wingi wa kuombewa dua na watu wa kuombea dua. Fa innal abda, kwa sababu mja, la yajri ala lisani man, hajui ni katika ulimi wa nani, yustajabu lahu au yurham, atajibiwa dua yake au atarehemiwa kwa sababu ya dua yake. Kwa hiyo omba dua kwa watu mbalimbali.
Tuko istakthiru min qawli la haula wala quwwata illa billah, fanyeni wingi wa kusema neno hilo la haula wala quwwata illa billah, fa innaha tadfa'u 99 baban min adhurri, neno hilo linaondoa mlango, yani kwamba linazuia milango 99 ya madhara. Adnaha, ya chini yake, alhamu, ni mtu kuwa kifua kimejaa, unawaza mambo yanakudhiki. Sawa, nitapata lini jambo fulani, kwa sababu hamu ni mambo ambayo bado unayafikiria haujayapata, yanayokuja huko. Istausu binnisai khaira, na kuhusieni jamani kunako wanawake, muwahusie yaliyokuwa ya kheri, maneno mazuri. Fa innal mar'ata, kwani mwanamke hakika, khuliqat min, ameumbwa kutokana dhilai awaja, na ubavu uliopinda. Wengine wanasema ulamani kinaya, kulikopinda kuna kusudiwa ni kwenye ulimi wake. Wa inna awaja shay'in, na katika sehemu iliyopinda zaidi, fi dhilai, katika mbavu, alahu ni sehemu yake ya juu, kwa maana kwenye ulimi wake. Mwanamke kwenye ulimi anaweza kukuchamba wewe mpaka ukaona kizunguzungu. Fa in dhahabta tuqimuhu, ukienda kutaka kumnyoosha, kasratahu, utamvunja. Nenda naye kwa hikma. Wa in taraktahu, na ukimuacha, lam yazal awaja, ataendelea kujikunja, yani hatoacha kujikunja, kwa maana kupinda, kuwa na matatizo. Kwa hiyo fasausu binisai khaira, na kuhusieni kwa wanawake kheri, mwe mnahusia kheri. Wallati takhafuna nushuzahunna faidhuhunna, muongee nao kwa busara. So kuwapa mawaidha hapo haina maana kuwapa mawaidha. Sasa muongee nao kwa busara na hekima, ndio faidhuhunna. Maana kila mtu akisikia neno mawaidha basi anajua ni mawaidha, hakukuelewa ataelewa mawaidha. Asri'u bil janaza, lifanyizeni haraka jeneza. Sawa, kulipeleka la, wakishika wale watu wa sunna mpaka maiti anaweza hata kutokea kwa mbele. Baba, fanyeni haraka basi, ni spidi ya kutosha. Asri'u bil janaza, fanyizeni haraka lile jeneza. Fa in taku salihatan, likiwa ni jeneza la mtu mwema, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, ni kheri kwa kile mnachokitanguliza kwenda huko. Wa in taku siwa dhalika, ikiwa ni kinyume na mwema, fa sharrun, hiyo ni shari, tadaunahu an riqabikum, mlioiweka katika mashingo yenu, kwa maana mabega yenu. Ismullahi al-azam, jina la Mwenyezi Mungu tukufu, alladhi, ambalo idha dunya bihi ajaba, ukiomba kwa kupitia jina hili, ukimwomba Mwenyezi Mungu, akiomba Mungu kupitia jina hilo hujibiwa, hujibu. Wa idha suila bi ata, akiomba kupitia jina hilo hutoa. Da'watu Yunus bin Matta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Isma'u wa ati'u, sikilizeni na muwe watiifu, kuweni wasikivu lakini kuweni watiifu, kwa sababu kuna hatari ya kuwa msikivu lakini usitii, si ndivyo? Nisome, nitoe aya hapa. Kuna hatari ya kuwa ni mtu msikivu hasiwi mtiifu. Unajua kusikia na utiifu ni vitu viwili. Usikie alafu ufanyie kazi ulichokisikia, ndio maana ya utiifu. Ukisikia kutii, maana ni kufanyia kazi ulichokisi. Sasa twende kwenye Qur'an tuone balaa hilo la watu wenye kusikia alafu hawatii yale walioyasikia. Sasa wazee wangu, au mmechoka? Tunaenda katika surati Jathia aya ya 7 mpaka ya 10 kule, kama nitafika. Lakini wailun likulli affakin athim, sawa, adhabu kali wadin katika Jahannam imeandaliwa kwa kila mtu muongo, mwenye kuwazushia watu mambo, mfanya madhambi. Tunachokikusudia ni hiyo hapo. Yasma'u ayati llahi, anasikia aya za nani? Anasikia aya za nani? Za Allah. Ehe, Tutla alaihi, akisomewa, alafu thumma yusirru mustakbira, kisha anaendelea kung'ang'ania kwenye yale yale machafu yake, kaan lam yasmaha, kana kwamba zile aya hakuzisikia. Tupo pamoja? Watu wa namna hiyo zawadi yao, fabashiruhu biadhabin alim, wape bishara. Hapo adidia hiyo alaqatu didia, kwamba wape bishara, sio bishara hapo inakusudia bishara inaendaga kwenye kheri. Sawa sawa, ni sawa sawa vile umefika polisi anambia jamani, mmempa chai huyu, sio chai, kipigo. Sawa sawa. Fabashiruhu biadhabin alim, wapeni bishara ya adhabu kali. Sawa sawa. Wa idha alima min ayatina shay'an, pindipo wanapotambua katika aya zetu sehemu katika aya zetu wakatambua, takhadhaha huzua, wanazifanyia maskhara. Ulaika lahum adhabu muhin, hao wana adhabu yenye kuwadhalilisha sana. Min waraihim jahannam, watakuwa wamezungukwa mbele yao nyuma yao kushoto kwao na nini? Na jahannam. Wala yughni anhum ma kasabu shay'a, na hayatowafaa walioyachuma kwa chochote. Wala ma takhadhu min duni llahi awliya, wala yale walioyafanya kuyaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Wala hum adhabun adhim, na watakuwa na adhabu kali. Nimeleta hizo aya kwa maana kipande hicho kwamba ni wapi?
Ismau wa atiu.
Sikilizeni na mtii, ukurasa wa 21 eti isma'u wa atiu. Simama hapo hapo tu kwanza utoe maelezo ya aya hizi tumezozieleza hapo kwenye Jathia. Sawa sawa. Kwa nini Mtume amesema sikilizeni na mtii? Kwa sababu kuna hatari ya mtu mwenye kusikia alafu asifanyeje? Asitii. Balaa lake limeelezwa kwenye surati Jathia. Sawa sawa. Wa inistumila alaikum, hata kama itatokea kukutumikieni nyinyi, kukuongozeni, abidun habashiyun, mtumwa wa Kiafrika. Niliwaambieni kuna mtu aliuliza sijui Waafrika nani? Hata kama atakuwa ni mtumishi wenu, ni mtumwa wa Kiafrika mweusi, kama ndio kiongozi wako, kuwa na usikivu, alafu uwe na kuwe na utiifu kwa kiongozi wako. Kaanna ra'sahu zabiba, hata kama huyo Abdul Habashiyu kichwa chake kinafanana na zabibu. Hiyo ni tashbihi Mtume alileta kuonesha labda awe ni mbaya, ana manywele mabaya, hivyo kichwa chake kimekaa kieleweki. Midhali ni kiongozi wako, ni lazima uwe na usikivu kwake na utiifu kwake, lakini kwa mujibu wa Qur'ani tuliyoileta kule. Sasa tuko ashadda ghadabullah ala man dhalama, zimekuwa kali mno hasira za Mwenyezi Mungu kwa aliyodhulumiwa. Man la yajidu nasira, kwa ambaye hakupata wa kumtetea ghaira Allah, isipokuwa Mungu.
Bado hajamalizia juu.
Naam, sijamalizia wapi?
Juu.
Wapi?
Hapa ismau wa atiu hajamalizia hadithi.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ananja amjala mchana
Wazee
wamepanda.
Mwezi kuna pengine.
Wewe hatuhusiki na wewe kwa sababu wewe kitabu chako tofauti na chetu, usi unaingiza maneno. Ashadda ghadha wapi? Ismau wa atiu. Naanza tena baba. Ismau wa atiu, sikizeni na kuweni watiifu, kwa sababu kuna hatari ya kusikia alafu na kuto kutii. Niwaongezeni aya hapo sasa katika sura Anbiya, iqtaraba linnasi hisabuhum, imewasogea watu hisabu yao, yani kiyama kwa ajili ya watu kuhesabiwa. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, na wao wako katika kughafilika wakiwa wanapuuza mambo ya dini, mambo yanayoelekezwa na mashehe zao. Ma yaatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, hayawaijii kila ukumbusho kutoka kwa Mola wao ulio mpya, illa stamauhu, ila wanasikiliza. Wahum yalabuna, lakini wanaendelea kufanya upuuzi na michezo yao. Nimekuongezea aya nyingine hiyo hapo.
Sasa Anbiya mwanzo aya ya kwanza mpaka aya ya pili, nimeishia hapa. Sawa. Wa inistumila alaikum, hata ikitokea yani mkatumikiwa, mkawekewa kiongozi wenu akawa ndio kiongozi wenu, abedun habashiyun, ni mtumwa wa Kiafrika wa Kihabeshi Ethiopia hapo. Sawa sawa. Basi ukubali, usiseme kwamba itakuwaje huyu atuongoze sisi. Sawa sawa. Usiji ukaleta madharau, usiji ukaleta madharau ukasema kwa nini huyu, itakuwaje awe ni yeye na hivi na hivi, inatakiwa tuwe sisi. Akasemaje hapo? Amesemaje katika hiyo hadithi? Inaendeleaje? Kaanna,
Ra'sahu zabiba.
hata kana kwamba kichwa chake kimekuwa ni kama mfano wa zabibu. Ni mfano imeleta ni tashbihi ya kuonesha labda ni mtu mbaya mbaya, mazingira yake ya hovyo hovyo. Sasa lakini ndio kaisha kuwa nani? Kaisha kuwa kiongozi wenu. Angalieni muandike tena, na hapo hapo kwanza. Angalieni muandike Bakara 246. Sawa, ni aya ndefu la 46, tutashuka mpaka 247. Napopakusudia mimi hasa ni 247. 247 ndio hasa napopakusudia. Lakini huku nakupeni tu historia kidogo. Mola anasema alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa. Je, umepata kuona Muhammadi wale mabwana wakubwa katika kizazi cha Bani Israil baada ya Nabiullahi Musa kuwa ameshakufa zake? Idh qalu linabiyyi lahum, waliposema kumwambia mtume wao, ba'ath lana malika, tutafutie sisi mfalme, nuqatil fi sabilillah, ili tuwe tunapambana, anatuongoza kama kamanda wetu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Akasema qala hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, hivi nyinyi na hakika kabisa hivi mkifaradhishiwa mapambano nyinyi hivi mtapigana nyinyi? Hamtopigana nyinyi, na hakika hamtopigana mkifaradhishiwa nini na mkachaguliwa huyo mtu. Wakasema qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillah, kwa nini sisi tusiende kupigana katika njia ya nani? Waqad ukhrijana min diyarina, hali ya kwamba tumetolewa katika miji yetu, katika nchi yetu, wa abnaina, na watoto wetu. Wakatoa hoja kusema sisi tutakuwa tayari. Qur'an inasema falamma kutiba alaihimul qitalu, pindi walipofaradhishiwa sasa, twendeni kwenye mapambano, tawallau, walifyaratua kukimbia, illa qalila minhum, ila wachache miongoni mwao. Wasemaji huwa ni wengi, lakini kwenye utendaji huwa ni wachache. Wallahu alimun bidhalimin. Huko nimepita tu haraka napokuwa kusudia hapa kuhusiana na hadithi yetu. Sasa waqala lahum nabiyuhum, nabii wao akawaambia sasa kwa ombi lao, makizi hapa zimegeuka, hapa kuna takdimu na taakhiri. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao sasa anawaambia hivi, nyie mabwana, si mmeomba tukutafutieni mfalme wa kukuongozeni katika jeshi? Sasa inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, Mungu kakuleteni Taluti kuwa ndio mfalme wenu. Si mmesema nyie huko ba'ath lana malika? Sasa Mungu ameshasema hivi, qad ba'atha lakum Taluta malika, Taluti awe ndio nani? Kiongozi wenu. Qalu, sasa wakaleta mbwembwe kama tulizonazo sisi. Hii hadithi ndio tunaifafanua Anna yakunu lahu almulku alaina, yani ndio tunajua alivyo, itakuwaje awe ndio mfalme wetu huyu bwana? Umesikia maneno hayo? Wakati ndio umepeleka maombi, itakuwaje huyu ndio awe kiongozi wetu huyu? Wa nahnu ahqqu bilmulki, sisi ndio tuna haki ya kuwa watawala. Umesikia maneno hayo? Umeona balala watu. Sasa haitakiwi haya maneno hapa. Wa inistumila alaykum abdun habashiyun. Sasa wanasema nahnu ahaqu. Kuna watu wanasema mimi siwezi kumsikiliza yule, yule hawezi kuwa kiongozi wangu mimi. Sasa jamani, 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 someni Qurani vizuri watoto. Qalu anna yakunu lahu almulku alaina, Itakuwaje wewe ni mfalme wa kutuongoza sisi? Wa nahnu ahaqu bil mulki, sisi ndio tuna haki ya uongozi. Alafu tazama hoja zao, minhu, kumliko yeye. Wakaanza kusema wala miuta sata minal mali, kwanza hajapewa hela, tutakuwa na kiongozi asiokuwa na hela? Umesikia maneno yao, cha kwanza eti kwamba hana. Sasa usishike tu hapa hapa, atakuwaje huyo kiongozi wetu wakati sio mtoto wa mjini hapa hapa? Yaani tutawaliwe na watu wa kutoka shamba. Unaitoa sasa hii mali, sasa ndio hoja zinaingizagwa. Hawaangalii elimu ya mtu, wanaangalia sijui sisi ndio watoto wa hapa kindakindaki. Wewe unataka kuwa kiongozi hapa. Wewe unajua hapa kabla ya hapa hivi palikuwa na nini hapa? Hapa kulikuwa kuna nyoka mkubwa sana hapa. Mababu zetu ndio walimtoa nyoka huyu. Wewe unakuja kutawala, unatujua sisi asili yetu hapa. Sisi ndio tunatakiwa tuwe watawala hapa. Sasa unachukua hizi aya sasa unaanza kuyaingiza kwenye maisha yetu ya kila siku tulionayo. Hoja ya mali weka pembeni, lakini watu wataleta hoja zaidi ya yani kuonesha wao tu wanafaa, hata kama hawana elimu. Wanasema usikiliza, mimi sijasoma lakini udanganyi kitu. Babu yangu alikuwa shehe, anaanza kuhesabia. Babu yangu alikuwa shehe, baba yangu, sisi nyumba ni ya mashehe. Japo mimi sijasoma lakini lazima nitakuwa imamu hapa. Acha upumbavu wewe. Sasa hizi ndio hoja hizi. Wala miuta sa'ata minal mali, hakupewa ukunjufu wa nini? Wakaambia sikilizeni, uongozi hauangalii mtu wa mjini au wa kijijini, anaujua mji haujui mji, kuna vigezo. Inna Allaha astafahu alaikum, sikilizeni, Mungu kaisha kuchagueni, kaisha kuchagulieni huyo mtu, alafu ana sifa mbili tu kuu, wazadahu bastatan fil ilmi, kampa ukunjufu wa maarifa. Tunataka akiwa mtu kiongozi awe na elimu kwanza, tena sio elimu kidogo, elimu pana. Sasa hivi sasa ni kuchomekwa tu naye shekhe nani wa mkoa wa wilaya, lakini ukimtizama ni majanga, yani kana wa inna ilaihi rajiun, kana kwamba Qur'ani hatuioni. Alafu waljismi, ni mtu ana uwezo wa kufanya maende, yani hapa imetajwa jismu kwa maana ya nguvu, ni ile yani ule uzoefu wa kufanya harakati, ana uwezo wa kufanya maendeleo, wa kufanya mambo mbalimbali. Sawa sawa. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Mwenyezi Mungu anampa ufalme wake anayemtaka. Anayemtaka ni mtu mwenye sifa ngapi? Unajua kuna watu wanaifasiri ile aya makosa kusema qulillahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha, Mungu anampa ufalme anayemtaka, alafu awabainisha anayemtaka ni nani. Mungu hawezi kutaka machizi. Umeshasikia vizuri, wawe viongozi, tuko pamoja. Anayemtaka Mungu amembainisha hapa katika hii aya, inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Mungu anampa mtu anamtaka ni yule mtu mwenye uongozi, mwenye elimu, maarifa na uwezo wa kusimamia mambo, ndio huyo Mungu anayemtaka. Usije kutueleza tu jamani, hata kama mimi sina kitu, sijasoma, nyewe mmesoma bwana, lakini mimi ndio nitakuwa kiongozi wenu. Huo ni ujinga. Afatu dini thalatha, mambo ya dini yanakufa kwa sababu ya kuweka wajinga wajinga. Sasa Uislamu unakuwa unaenda hovyo tu kwa watu wa ajabu ajabu. Tumeelewana wazee wangu hapa. Sasa wa inistumila alaikum, mzee wewe ndio nimerudi kwa sababu yako hapa. Unaona nimesema sana hapo, nimeongeza ongeza vitu vingi. Wa inistumila alaikum abidun habashiyu, hata kama ni mtumwa wa Kihabeshi anakutumikieni nyinyi kwamba ndio kiongozi wenu, midhali amekizi vigezo, basi msiangalie hali yake. Sasa kaanna ra'sahu zabiba, hiyo ni tashbihi. Hata kama kichwa chake akieleweki. Sawa? Unajua kuna watu wale wana kichwa kidogo. Sawa? Lakini ana akili. Sawa? Mwili mkubwa. Lakini inategemea ni mtu ambaye sio mgonjwa, ni mtu anajitambua. Tuko wapi? Ashadda ghadab Allah ala man zalama man la yajidu nasira ghaira Allah. Adhabu ya Mwenyezi Mungu imekuwa ni kali kwa yule ambaye alidhulumiwa alafu hakupata kumsaidia isipokuwa nani? Ashaddu nnasi adhaba linnas fi dunya. Sawa jamani, Ashaddu nnas, watu wabaya zaidi katika watu, watu wabaya zaidi katika watu, adhaba linnasi fi dunya, ni wale wenye kuwapelekea kero watu duniani wenzao. Adhabu ya hapo, maudhi, makero, matatizo, kuwarushia majanga, yani kwa namna mbalimbali. Sijui mmenielewa sawa sawa? Yani ni watu wanawapelekea wenzao mateso mbalimbali, majanga mbalimbali, sawa sawa? Basi watu wao ashaddu nnasi adhaba inda Allah yawm al-qiyama, ni watu watakuwa na adhabu kali sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sawa? Ndio katika watu watakuwa na adhabu kali zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya kwama wewe kama kazi yako ni kuwapelekea watu majanga, kuwatesa, kuwaadhibu, kuwasukuma, basi na wewe Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakushughulikia. Ashaddu nnasi albala, watu wenye balaa zaidi. Sawa? Al-anbiya, manabii wana mitihani mingi. Thumma al-amthalu, kisha mfano wa manabii ambao ni ulama. Sawa? Fal amthalu, yani masahaba, fa amthalu na mfano hao, yani wanazuoni. Sawa? Yubtala ar-rajulu, hupewa mtihani mtu ala hasabi dinihi, kulingana na dini yake ilivyo. Fa in kana fi dinihi sulba, ikiwa katika dini yake ana uimara, ishtadda balauhu, na balaa yake mitihani yake inakuwa ni kubwa. Ikiwa dini yako ndio kali, yani ni mtu unajikita kwa Allah, na mitihani yako inakuwa ni mikubwa, kwa sababu inna Allaha ta'ala idha ahabba abdan ibtalahu, akimpenda mja anampa mitihani. Kwa dini yako inapozidi kuwa kali imara, ndio mitihani yako inapozidi kuwa mikubwa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Wa in kana fi dinihi riqa, ikiwa katika dini yake kuna wepesi wepesi tu, bila ila anasali leo, mjanja mjanja, tuli ala qadri dinihi, atapewa mtihani kwa kadiri ya dini yake alivyoishika katika. Sasa fala yabrahu albala'u bil'abdi, mabala hayatomuacha mja hata yatrukahu yamshi ala al-ardi wa ma alayhi khati'a, mpaka yamuache yule mja anatembea katika ardhi hana juu yake madhambi madogo madogo. Kwa hiyo yale jinsi mtihani unavyoipata ndio Allah subhanahu wa ta'ala anavyozidi kukufanyaje, kukuondolea madhambi yako. Tuliashiria katika suratu Al-Ankabut, mnakumbuka? Katika suratul Ankabut, hiyo hadithi hapo inaingia katika suratul Ankabut pale tuliposema Alif Lam Mim ahsiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Mnakumbuka kwamba ahsiba an-nasu, hivi wanafikiri watu, ayutraku, wataachwa, ayaqulu amanna, kwa kusema kwao wameamini, wahum la yuftanun, na hali ya kwamba wao wasijaribiwe wakapewa mitihani na fitna mbalimbali. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika walifitiniwa, walijaribiwa, walipewa mitihani watu wa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, ili Mwenyezi Mungu awabainishe walio wa kweli, watu wawajue. Wala ya'lamanna alkadhibin, na Mwenyezi Mungu anataka awabainishie watu wawajue watu waongo ni wapi. Kuna mtu akipigwa mtihani kidogo, akikosa jiwe msikitini, basi ule msikiti unanuka, ule unanuka, sirudi tena kusali pale. Anaukimbia na msikiti, jiwe tu limemkosa. Palitokea fujo kidogo pale, jiwe likamkosa, likapita, likamchubua kwenye uso, harudi tena kuswali pale. Unafanya mchezo wewe? Ungekuwa wakati wa maswahaba ungebaki wewe? Acha watu wamefanya kazi ya Allah, wewe kidogo unatigishwa tu una acha.
Kwa hiyo dini yako ikiwa ni imara zaidi, umeshika dini na fitina yake Mungu anakuletea ni kubwa zaidi. Ukiwa mjanja mjanja hivyo hivyo kwa kadiri ya mazingira yako. Tu pamoja mzee? Sifanye mchezo. Ashaddu nasi hasaratan yawm alqiyama, watu wenye majuto zaidi siku ya kiyama. Rajulun, sawa, ni mtu amkanahu talabul ilmi, imemwezekania yeye kutafuta elimu fi dunia, duniani, falam yatlubuhu, hakwenda kuitafuta elimu. La ilaha illa Allah, la ilaha
Illa Allah.
Yani ulikuwa na uwezo wa kwenda kusoma, haukutaka kwenda kusoma kumjua Mola wako. Ni katika watu watakuwa na majuto makubwa siku ya Kiyama. Sasa wa rajulun allama ilman, na mtu aliyojifundisha elimu. Sawa, allama ilma, amefundisha elimu. Sawa, fantafaa bihi, sawa, akanufaisha kwa elimu hiyo. Man samiahu minhu, wale waliomsikia kutoka kwake ile elimu, dunahu, lakini sio yeye. Ile elimu yake katika kusomesha tu, lakini hafuati yale anayoyasoma. Watakuwa na majuto ambao ndio wengi. Sasa ataamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun, si ndivyo eh? Watu wamenufaika na elimu yake aliyoisoma, sawa, wamemsikiliza elimu inayotoka kwake, lakini yeye ile elimu haikufanyeje? Naam,
Haikumnufaisha.
haikumnufaisha. Ashaddu ummati li hubba, watu katika umma wangu ni mapenzi makubwa na mimi zaidi. Qaumun, ni watu yakununa baadi, watakuja baada yangu. Mtume asema kuna watu watakuwa na mapenzi makubwa na mimi, ni watu watakuja baada yangu. Yawaddu ahaduhum, watatamani mmoja wao, annahu, ya kwamba faqada ahluhu wa maluhu wa annahu law raani, yupo tayari sawa apoteze mali yake, atoe fidia wake zake, familia yake, ili tu aje kuniona mimi. Ni kinaya ya kwamba watu watakuwa na mapenzi makubwa katika umati Muhammad baada ya yeye mtume kuondoka. Kama umma sasa watu wana mapenzi makubwa, lau wanatamani kwamba yani mke wake na watoto awatoe, kama yupo sehemu aende akamuone Mtume Muhammad sasa. Hii hadithi ina maana nyingi sana. Sasa kuna watu wana mapenzi makubwa, wanakubali kuhangaika usiku na mchana ili wakamzuru Mtume Muhammad pale Madina, wakamsalimie. Sasa ni kuonesha kwamba watu watakaokuja baada sasa ya mtume watakuwa na nini? Mapenzi makubwa, wako tayari kutoa kila kitu chao kwa sababu ya Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala msijue mkatukanwa kwa ajili ya Bwana Mtume bwana, mkasema oh, vipi bwana Mtume. Hiyo hadithi imekuja katika riwaya ya Abu Huraira, imekuja hivi, hiyo hapo imekuja tofauti. Min ashaddi ummati li hubba nasun yakununa ba'di, sawa, miongoni watakuwa na mapenzi makubwa sana zaidi katika umma wangu ni watu wataokuwa baada yangu. Yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao, lau raani, lau angeliona, lau anione mimi, bi ahlihi wa malihi, kwa kutoa fidia, sawa sawa, watu wake na mali zake, ili amuone nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa iondoe hiyo, watu wako tayari kumwadhimisha Mtume Muhammad kwa kutoa kila kitu chao, sasa kwa sababu ili kumuona sasa kwa macho hatumuoni, sasa tunamuona kwa kumwadhimisha katika nafsi zetu na kutukuza suna zake kwa kuzitangaza na kumtangaza huyu ndio Muhammad, sawa kama vile Mola alivyotuambia waaziruhu, sawa, tumtangaze, si ndio amesema hivyo?
Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Fathi, inna fatahna laka fathan mubina. Ashaddu nnasi adhaba, watu watakuwa na adhabu zaidi, inda Allahi yawm alqiyama, mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, alladhina yudahuna bi khalqillah, wale ambao wanaochonga vinyago kwa kujifananisha na maumbile ya Mungu. Sasa wanaofananisha maumbile ya Mungu, wanachonga vinyago. Vinyago si mnajua? Vinyago hamvijui? Masanamu. Sasa wengine wameweka, mtakuja kuta huko katika mijadala tutaikuta mbele masuala ya picha hizi, lakini sasa kuna ikhtilafu kubwa hapo. Aslihu dunyakum, itengenezeni dunia yenu. Waamalu liakhiratikum, na mfanye kazi matendo mema kwa ajili ya akhira yenu. Kaannakum tamutuna ghada, kana kwamba mnakufa kesho. Kama ni leo, fanya kabisa katika dunia yako, mambo ya dunia yako. Kama ni mambo ya akhera, yafanye leo kwa kujua kesho mimi nafanyeje, nakufa. Sasa isna'il ma'rufa, fanya wema, ila man huwa ahlu, kwa wale watu wenye huo wema. Wafanyie watu wema kwa watu wenye huo wema, watu wema wafanyie wema. Wa ila ghairi ahlihi, hata kwa wasiokuwa wema mfanyie wema. Fa in asabta ahlahu, ukiwa umepatia katika watu hao wema, asabta ahlahu, umewapata watu wake. Sawa. Wa in lam tusib ahlahu, ukiwa huo wema umeufanya haukupatia, kwamba sio watu wake, umewafanyia watu wasiojua nini wema, kunta anta ahlahu, wewe ndio utakuwa katika hao watu wema. Yule atabaki kuwa na ushenzi wake, lakini wewe utaendelea kuwa mwema, utakuwa katika hao wema. Tuko Idhmanu li sita min anfusikum, nidhaminieni mimi mambo sita katika nafsi zenu, kutoka katika nafsi zenu. Adhmanu lakumul janna, na mimi nitakudhaminieni pepo. Mambo sita, la kwanza, usduku idha haddathtum, kweni wa kweli mnapozungumza. Wa aufu, na mtekeleze, idha watu mnapoahidi. Sawa. Wa addu, na mtekeleze pia, idha tumintum, mnapoaminiwa. Wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Waghuddu absarakum, na fumbeni macho yenu. Wakufu aidiakum, na zuieni mikono yenu. Mkono wako usiende kwenye mahala ambapo si halali kutumika. Macho yako yasitizame katika haramu. Sawa, mahala si halali kutizama. Sawa, hifadhini tupu zenu. Ukirudi katika Suratu Nur wamebainisha haya yote, ni aya imetaja kabisa yote haya. Sawa, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wahfadhu, mpaka mwisho wa zile aya mtaenda kuziangalia. Tumesoma mpaka wapi? Karatasi ngapi tumesoma wazee? Moja? Ha?
Moja na pesa
Si ndio tunaishiaga hapo?
imepita kidogo,
Tumepita kidogo. Kwa hiyo mnataka mnasemaje?
tumalizie.
Tumalizie, mna uwezo wa kufanyia kazi katika kufuatilia? Naam, kama mna uwezo huo mimi sina shida. Naam? Inatosha. Mbona wengine tuendelee, wengine inatosha vipi? Tuishie hapo.